Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topic inasema hivi kwamba nguvu, kudumu na kushinda kama Mkristo kumejikita kwenye haya mambo makuu matano. Ili upate nguvu, udumu na ushinde kama Mkristo, lazima ujue haya mambo makuu matano. Soma Isaya sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 20. Soma Joshua 1:5 mpaka 9, Zaburi 1:1 mpaka 6, Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 18. Utaweza kugundua ni nini ninachomaanisha. Sasa vitu hivi vifanye. Cha kwanza, wokovu. Wokovu unajumuisha kutii Yesu Kristo kwa kumkiri kwa kinywa na kumwamini moyoni na kubatizwa na kutakaswa na kujazwa Roho Mtakatifu. Huo wokovu sasa umekamilika. Cha pili unachotakiwa kufanya ni njia ya Bwana lazima uiendee kwa upendo, upendano wa ndugu na kupendana na watu wengine. Joshua 1:5-9, Ezekiel 18, Kumbukumbu la Torati 5:1-22. Amri za Mungu na sheria ya Mungu unapotembea nazo una uhakika na ujasiri kwenye safari ya kumtafuta Mungu na kufanikisha njia zako. Lakini wengi leo wamepoteza mwelekeo, wamepoteza thamani kwa sababu hawamjui Mungu na hawatembei na Mungu. Lakini kitu cha tatu ni moyo wa imani. Waibrania 11:1, imani kuwa na uhakika, lakini pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Waibrania 11:6. Kwa hiyo imani inatakiwa ijengeke ndani ya moyo, na moyo wako unatafakari neno la Mungu usiku na mchana na kutenda sawasawa na neno lile. Mamilioni ya watu wanahisi imani tu inatosha. Imani pasipo matendo haitoshi. Imani inakuja tu kwa kusikiliza neno. Neno unaweza kulisikiliza uliamini, lakini je, unaweza kulifanya lile neno liishi kwa kulishughulikia, kwa kulifanyia matendo yake? Neno linasema samehe. Ni kweli umeliamini kusamehe ni vizuri, lakini je, umeweza kusamehe kimwili? Neno linasema wapende maadui. Ni kweli umeliona hilo neno, umeliamini kweli nikimpenda maadui nini, lakini je, kweli umempenda adui? Neno linasema wapende na kuwaombea maadui, au wabariki anayekubariki, anayekulaani mbariki. Je, ni kweli huwa unafanya hicho kitu? Sasa mamilioni ya watu ni maneno matupu ambayo hayana matendo. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 19, anakwambia wale ambao wanachukua haya maneno yangu au amri zangu alafu wanazichakachua au hawazitendi watakuwa wadogo kwenye ufalme, lakini wanaozifanyia kazi watakuwa wakuu. Lakini soma kitabu cha Mathayo 7:24 mpaka 28, anakuonesha wazi wazi kwamba mtu yeyote ambaye anatembea na Mungu vizuri atafanya mambo makubwa. Lakini cha nne, jitahidi kujiosha, kujitakasa, kuondoa uovu wa matendo yako na acha kutenda mabaya. Soma Isaya 1:5 mpaka 20. Anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa, wasaidie wajane, wasaidie wahitaji, tembea katika misingi. Na hiyo ndo dini ya kweli. Maana dini ya kweli inasema, soma kitabu cha Yakobo 1:27, ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawara. Lakini tano, utakatifu na Roho Mtakatifu. Yaani jitahidi ujazwe Roho Mtakatifu na utembee na utakatifu. Mamilioni ya watu leo ni watu ambao ni wahanga wakubwa, hawana matokeo, hawana tumaini kwenye maisha na wanapitia changamoto kwa sababu hatujapenda kuruhusu Mungu afanye jambo kwenye maisha yetu. Sasa tusipofanya hivyo, ina maana tutajikuta tunapotea, tunakosa thamani, tunakosa mwelekeo, tunakosa fursa, na mwisho wa mwisho tunakuja kuwa watu wasio na matunda. Kwa hiyo lazima tumrudie Mungu kwa kutembea na utakatifu. Maana maandiko yanasema tafuta kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini pia utakatifu ndo unaoweza kufanya shetani asikuguse. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Lakini pia tunapotembea na Roho Mtakatifu kama inavyosema kile kitabu kitakatifu cha Yohana sura ya 16, ndivyo utakapoweza kufunuliwa mambo mengi sana ambayo yanamhusu Mungu mwenyewe na kuweza kushinda. Lakini mwisho kabisa, simama na neno, simama na maombi, simama na kukesha, simama na kufunga. Mamilioni ya watu wanapokuja kwenye maombi, wengi ni wazembe, wengi wanasinzia, wengi wanaomba maombi ya chuki, ya kuharibu maadui, baada ya kuomba maombi ambayo Yesu ameshuhudia. Kwa hiyo rudi kwenye misingi ya Injili ya Yesu ili uweze kujua, lakini pia soma kitabu cha Ufunuo ujue umeelekea wapi na upo kwenye level gani. Yesu amefundisha mengi na Agano Jipya limefundisha mambo mengi sana ambayo tunahitaji tuyafanye ili tuendane na Yesu anachotaka. Tukizingatia hayo, tunaweza kuwa ushinda, tunaweza kuwa nyota na kufanya mambo makubwa sana hapa duniani. Maana neno la Mungu ni upanga, ni nuru, ni nyundo. Soma Yeremia 23:29, soma Yohana 6:63, soma Yohana 1:1 mpaka 6, soma Mwanzo 1:1 mpaka 5, soma kile kitabu cha Waebrania 4:12. Utagundua ni mengi sana ambayo ninakufundisha. Lakini pia soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 16 mpaka sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 20. Utagundua nini ninachokufundisha kitakachoweza kukusaidia. Mamilioni ya watu hawajui namna Mungu anavyojibu, anavyotenda na anavyookoa. Ndio maana wengi tumedanganywa, tumepotezwa, tumefilisiwa, wengi tumekuwa maskini kiroho na tunahisi tunatafuta baraka, kumbe ni laana juu ya laana tunazitengeneza. Maana hata maandiko yanasema maombi tu ya mwenye haki ndo yanayopendwa, hususan aombe kwa bidii. Lakini maandiko yanasema hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Mungu. Hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Mungu. Stuka toka usingizini, mtafute Mungu, tengeneza usafi. Ndio maana kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Bwana hukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito, ila maovu yetu yametufarakanisha. Mungu anatupenda, anahitaji kutukomboa, lakini wengi tunaasi, tunawaza mabaya, tunanena mabaya, tunawahukumu wengine, tunaishi maisha bila msamaha, tunaishi maisha ya kichawi, ya kizinzi, ya tamaa, ya vitu vichafu, tamaa ya mwili, macho ya kiburi cha uzima. Sasa badilika, uone nguvu ya Mungu inavyotembea, na mwisho wa mwisho utaweza kushangaa. Kwa hiyo sadaka yako itoe, lakini ikute matendo yako yakiwa masafi. Maombi yako yaombe, lakini yajikute umetakasika. Na sio tu kuomba rehema na kurudia makosa yale ya dhambi, hapana. Ni kuhakikisha unaamua kuishi maisha matakatifu na kuacha ugiza na kutembea katika haki na Roho Mtakatifu. I love you. God bless you in Jesus name. Shalom.